E bana ni ile bana ni hatari sana. Hiyo ni siku ya wananchi, Wananchi Day bana, wiki ya wananchi ile ya Yanga Day kama kawaida. Haya imefika bana. E bana, ratiba nzima kama kuelekea siku hiyo bana, ratiba ipo kama ifuatavyo bana. Utakumbuka kwanza, kabla ya yote, siku yenyewe ya wananchi, siku ya wananchi itakuwa ni Agosti tarehe 4, Agosti tarehe 4 ndio itakuwa siku ya wananchi. Sasa siku yenyewe itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza tutaanza tarehe 29 mwezi wa 7, itakuwa ni uzinduzi wa jezi mpya za Yanga, ambapo kila mtu itabidi aweze kuingia dukani akaudake uzi wake mpya kabisa kwa bei nyepesi, akaununue uzi huo. Alafu ile 30 mwezi wa 7 itakuwa ni uzinduzi rasmi wa wiki ya wananchi. Alafu tarehe 31 mwezi wa 7 itakuwa ni kutembelea watoto yatima. Kumbuka tupo katika Wananchi Day, kwa hivyo utapata saa kutembelea watoto yatima. Alafu ile Agosti tarehe 3 itakuwa ni supu day, siku ya supu bana, siku ya supu. Alafu then Agosti tarehe 4 ndio itakuwa siku yenyewe ya wananchi, siku ya wananchi bana, siku hiyo ambapo katika msimu huu bana tunategemea kabisa kikosi cha wananchi Young Africa kitakuwa ni hatari sana, hususan katika upande wa kikosi ambacho kitakachoanza siku hiyo. Bana, kikosi ambacho kitaanza siku hiyo kidogo kitakuwa ni kikosi cha mauaji, kikosi cha mauaji kitakuwa kinacheza kuwa serious kwa sababu wanataka kuonyesha makubwa katika upande wa ufungaji, pia katika upande wa kuhakikisha mtu anakula goli kuanzia 9, 10, 12. Kikosi hicho bana, golini itakuwa na Diarra kama kawaida. Baada ya hapo, baada ya golini kuwa na Diarra, kwa upande wa mabeki itakuwa na Chadrack Boka akiwa ni miongoni mwa wachezaji wapya, alafu then kwa upande wa mabeki wasaidizi wengine watakaosaidizana na Chadrack Boka, tutakuwa na wazawa pia ambao nao pia watachukua wasaa huo wa kuweza kumsaidia au Chadrack Boka kumwelekeza baadhi ya vitu kwamba huu ni mgeni, japokuwa atakuwa ameshakwisha kucheza mechi zile za kirafiki, ana uzoefu mzuri. Basi atakuwepo Baka, alafu then viungo wakati atakuwepo Aucho Pacome, pia atacheza kama kiungo wakati hiyo siku hiyo, pia anaweza akacheza mbele 11 au akacheza hii namba 8.
Job yao.
Basi Aziz Ki pia atakuwepo akicheza namba 10. Max pia Nzengeli kama mambo yakiwa vizuri atakuwepo katika kikosi hicho. Dube atakuwa pale mbele, afu Chama atakuwepo naye ataanza, sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya Young Africans imeweza kuwaleta kwa furaha na ndio wanaona kwamba ni mmoja kati ya usajili ambao umekuwa na manufaa makubwa na imekuwa na faida kubwa kwa sababu imeongezea baadhi ya washabiki. Kwa hivyo siku hiyo mashabiki wengi wanatamani kuweza kumuona Chama akiwa pale ndani ya uzi wa Young Africans kama kawaida. Siku hiyo kikosi kitakuwa hivyo: Diarra, Baka, Jobu, Yao, Aucho, pia Mudathir Yahya pia anaweza kacheza katika siku hiyo. Lakini Aziz Ki kama kawaida, Dube, Pacome wote hao ndani kama kawaida. Basi sina la ziada, tukutane hiyo siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2024, siku ya wananchi day.